الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله أقسم بيوم القيامة فقال: لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا رسول الله قال في حديثه الصحيح: إنكم تحشرون يوم القيامة حفاة عراة غرلا. فقالت عائشة: وكيف الرجال والنساء يا رسول الله؟ فقال عليه الصلاة والسلام: لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أهديك صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma سوف أتكلم إن شاء الله تعالى عن يوم القيامة. إما موضوعي ya khutba yetu ya leo tutaizungumzia siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Qabla kulla shay'in fama hiya alqiyama ولماذا سميت بالقيامة? Kabla ya kila kitu tufahamu ya kwamba nini maana ya kiyama. Ndugu Waislamu, qiyama min qama yaqumu qiyaman, imetokana na kisimamo. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo viumbe wote watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana ya kiyama ni kisimamo, siku ambayo wanadamu wote watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walilqiyamati asma'an kathira fi al-Qur'an al-Karim, wa sa'adhkuru minha 13 isma. Na siku hii ya mwisho ina majina mengi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Nitataja mbele ya hadhara yenu majina 13 kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Al-ismu al-awwal yawm al-qiyamah, al-ismu ath-thani as-sa'a, al-ismu ath-thalith al-waqi'ah, al-ismu ar-rabi' al-haqqa, al-ismu al-khamis al-qari'ah, al-ismu as-sadis as-sakha, al-ismu السابع الطامة الكبرى، الاسم الثامن يوم الدين، الاسم التاسع يوم الحساب، الاسم العاشر يوم الجمع، الاسم 11 يوم التغابن، Alismu thani ashar yaumu lfasli, alismu thalithu ashar yaumun adhim. Jina la kwanza kabisa ni jina ambalo ni maarufu mbele ya watu wote, yaumul qiyama, siku ya Kiyama, siku ya kisimamo. Jina la pili as-saa, saa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja katika majina ya Kiyama, akaja akaiita Kiyama kwa jina la saa. Jina la tatu alwaqi'a, tukio, tukio la uhakika. Na jina la nne alhaqa, ni tukio la uhakika kabisa. Na jina la tano alqari'a, msiba mkubwa kabisa yenye kugonga moyo. Na jina la sita as-sakha, sauti kali yenye kuumiza nyoyo za wanadamu. Na jina la saba at-tammatul kubra, balaa iliyo kubwa kabisa. Na jina la nane yaumuddin, siku ya malipo. Na jina la tisa yaumul hisab, siku ya hisabu. Na jina la 10 yaumul jam'i, siku ya mkusanyiko. Na jina la 11 yaumut taghabun, siku ya hasara. Na jina la 12 yaumul fasli, siku ya hukumu. Na jina la 13 yaumun adhim, siku iliyo nzito kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kuonyesha ya kwamba siku ya Kiyama siyo siku ya kawaida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethubutu kuapa kwa siku ya Kiyama, na kuna sura nzima katika Qur'ani inaitwa Suratul Qiyama. Anaapa Mwenyezi Mungu anasema la uqsimu biyaumil qiyama. Ibn Kathir mfasiri wa Qur'ani anasema nafyu ya kwanza iliyokuja katika mwanzo wa sura hii, la, Mwenyezi Mungu alikuwa akiwapingia, akiwakatalia wale wanadamu wanaodai ya kwamba hakuna kiyama. Na kiyama ya mtu ni kufa kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakemea kwa herufi ya la, kisha akaapa akasema uqsimu biyaumil qiyama, ninaapa kabisa kwa siku ya kiyama. Wala uqsimu bin-nafsi lawama, na ninaapa kabisa kwa nafsi yenye kujilaumu. Mara ya kwanza amekuja ameapa kwa siku ya kiyama, na mara ya pili anaapa kiapo cha pili kutokana na nafsi itakayojilaumu. Ndugu Waislamu, an-nafsu tanqasimu ila thalathati aqsam, nafsi inagawanyika katika sehemu tatu. Tazama nafsi yako itakuwepo katika grupu gani? An-nafsu lawama, hiyo ndiyo nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili an-nafsu al-ammara bisu, na nafsi ya tatu an-nafsu al-mutmainna. Al-nafsu al-lawama, nafsi yenye kujilaumu. Mwenyezi Mungu anaapa kwa nafsi yenye kujilaumu, ni yeye ndiye aliyeumba nafsi hiyo ambayo siku ya Kiyama itakuja kujilaumu. Yaqulu sahaba ma min ahadin illa wayalumu nafsahu yawma alqiyama. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanasema hakuna mwanadamu yoyote ambaye hatojilaumu nafsi yake siku ya Kiyama. Kwa maana kila mtu lazima alaumu nafsi yake kutokana na mambo mazito atakayoyaona katika siku ya Kiyama. Nafsi yenye kujilaumu ni miongoni mwa nafsi za hasara. Nafsi ya pili al-amaratu bisu, nafsi yenye kuamrisha mambo maovu.
Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi. Ni kauli ya mwanamke aliyemsumbua Nabii Yusuf baada ya kutubia, anasema wala si utakasi nafsi yangu, hakika nafsi siku zote huamrisha maovu, isipokuwa zile ambazo Mwenyezi Mungu atazirehemu. Na nafsi ya tatu ndiyo nafsi ya mitume, ndiyo nafsi ya wacha Mungu, ndiyo nafsi ya waumini. Ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ni nafsi iliyotulizana, ni nafsi iliyojaa yaqini ndani yake, ni nafsi iliyojaa imani ndani yake. Nafsi yenye kujilaumu na yenye kuamrisha maovu, nafsi hizi mbili ndio zitakazopata hasara siku ya Kiyama. Ima nafsi ambayo imetulizana, imejaa imani ndani yake na yaqini, hiyo ndo nafsi ambayo ni nafsi ya manabii na ni nafsi ya mitume, ni nafsi ya wacha Mungu, ni nafsi ya waumini. Mwenyezi Mungu baada ya kuapa kwa siku ya Kiyama, akaja akaapa kwa nafsi ambayo itakuja kujilaumu siku ya Kiyama, akasema ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah, hivi mwanadamu afikirie kwamba iko siku tutakusanya mifupa yake, tutamrudisha katika hali ya kawaida? Bala qadirina ala an nusawiya banana. Sio hivyo tu, tuna uwezo, Mwenyezi Mungu anasema, kumrudisha katika hali yake ya kawaida baada ya kufa na akaoza na akawa mchanga, tutamrudisha katika hali ya kawaida, mwili wake ule ule, umbile lake lile lile, namna alivyokuwa kabla hajafa, nitamrejesha kama alivyokuwa pasi na kupungua wala kuzidi, mpaka ncha ya vidole vyake nitavirudisha katika hali ile ile. Bali yuridu linsanu liyafjura amama, lakini mwanadamu siku zote anapenda kujipa moyo, pengine ni bado yeye ni kijana, pengine ni bado yeye hawezi akafa, kutokana na pumzi zake na mali yake na cheo chake, anajisahau, anajipa matumaini. Yasalu ayyana yaumul qiyama, mara nyingi hupenda kuulizia kutokana na siku ya Kiyama, kwa shere kabisa, kwa dharau kabisa, ni lini hiyo Kiyama? Mwenyezi Mungu anasema fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar. Siku hiyo ni siku ambayo macho ya mwanadamu yatakuwa dhaifu, mwezi utapatwa upataji wa moja kwa moja, sio kama hivi sasa ukipatwa masaa au masiku inarudi katika hali yake. Mwezi ukishapatwa ni moja kwa moja, hakuna tena kitu cha mwezi wala nuru ya mwezi. Wajumia ash-shamsu wal-qamar, na mwezi na jua itakapokusanywa pamoja, ndipo mwanadamu atahakikisha leo ndio siku ya Kiyama. Yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, atasema mwanadamu siku hiyo, wapi pa kukimbilia leo? Sauti itatoka, atajibiwa, ataambiwa kalla la wazar, hapana, leo hakuna pa kukimbilia. Ila rabbika yawmaidhin almustaqar, kwa Mola wako wote mtarudi na mtafika kwake. Yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar, mwanadamu siku hiyo atapewa habari ya mambo aliyoyatenda, aliyoyachelewesha na yale aliyoyatenda hivi karibuni. Ndugu Waislamu, jina la pili la Kiyama as-saa. Katika surati al-A'raf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, yasalunaka 'ani saati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Watakuuliza kuhusiana na saa, kwa maana Kiyama itakuwa lini? Wajibu waambie, wewe si miongoni mwa wale wenye kujua siku ya Kiyama.
La yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna wa kupanga siku hiyo ya Kiyama isipokuwa Mwenyezi Mungu. Thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Ahadi ya Mwenyezi Mungu, ewe Muislamu, anaahidi ndani ya suratu Al-A'raf, anasema na kwa kuapa kabisa itawajia ghafla ghafla bila ya taarifa siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akatueleza jina lingine la siku ya Kiyama, anasema idha waqa'atil waqi'a, itakapotokea tukio la ukweli, laisa liwaqa'atiha kadhiba, kutokea kwake si jambo la uongo. Khafidhatur rafi'a, ni tukio ambalo litakapotokea litawashusha watu waliokuwa wana heshima zao, wana mali zao, wana umaarufu zao duniani, itawashusha mpaka katika daraja ya mwisho ya udhalilifu, na itawanyanyua watu waliokuwa dhalili duniani, watu waliokuwa wakipuuzwa duniani, wacha Mungu na waja wa Mwenyezi Mungu ambao duniani hawakuwa na maana ya aina yoyote. Siku ya Kiyama kazi yake kuwapandisha wale na kuwashusha hawa. Katika sura Al-Haqqa anasema Al-Haqqa, Kiyama, tukio la uhakika. Mal-Haqqa, ni nini hiyo Kiyama? Wama adraka mal-Haqqa, na umeijuaje hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo tukio lake ni la uhakika. Kadhabat Thamud wa Ad bilqari'a, kabla ya nyinyi kuna watu wa Thamud na Ad walikadhibisha siku ya Kiyama na wakasema haiwezekani mtu baada ya kufa akaoza akawa mchanga akafufuliwa. Fa amma Thamud fa uhliku bitaghiya, imma Thamud kwa kukadhibisha kwao siku ya Kiyama wakaangamizwa kwa balaa kubwa kabisa. Na amma Ad fa uhliku birihin sarsarin atiya, wakaja wakaangamizwa kwa upepo mkali kabisa kwa sababu ya kuikadhibisha siku hiyo ya Kiyama. Ndugu Waislamu, katika sura nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Al-Qari'a, Kiyama au msiba yenye kugonga moyo. Mal-qari'a, ni nini hiyo msiba huo? Ni kitu gani hicho? Wama adraka mal-qari'a, umeijuaje hiyo siku? Umefahamu vipi msiba huo wenye kugonga moyo? Yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, ni siku ambayo wanadamu watakuwa kama wadudu waliomwagwa. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, milima na majabali yatakuwa kama sufi iliyotawanywa. Fa amma man thaqulat mawazinu, ima yule ambaye mema yake yatakuwa mazito katika mzani, fahuwa fi ishatin radiya, huyo ndiye atakayeishi katika maisha mazuri. Wa amma man khaffat mawazinu, ima yule ambaye mema yake yatakuwa mepesi, yatakuwa ni madogo kuliko madhambi katika mzani, fa ummuhu hawiya, basi mama yake ni moto wa hawiya. Wama adraka ma hiya narun hamiya. Na umeifahamu vipi huo moto wa hawiya? Ni moto wa Mwenyezi Mungu ulio mkali kabisa. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema moto wa hawiya ndiyo mama yake. Na kwa nini akauita ndiyo mama yake? Kwa maana moto utakula sahani moja na mwanadamu, utakuwa na mwanadamu masaa 24 kama vile mtoto mchanga anavyokuwa na mama yake masaa 24. Hata akibebwa na mtu mwingine humlilia mama yake mzazi, kama mama anavyomkombatia, anavyomnyonyesha mtoto wake na akakaa naye masaa 24. Hivi ndivyo moto wa hawiya utakavyoishi na wanadamu siku hiyo. Ndugu Waislamu, katika sura nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha jaati sakha, pindi itakapokuja siku ya Kiyama, siku ambayo pana kelele ulio mzito kabisa ambao utastua watu, yauma yafirru almar'u min akhihi, hiyo ndio siku ambayo mwanadamu atamkimbia mpaka ndugu yake, wa ummihi wa abihi, Mpaka baba yako na mama yako utawakimbia. Wa sahibatihi wa banihi, mpaka mke wake na mtoto wake atawakimbia. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hiyo ana jambo lake la kumshughulisha, hajui la baba wala la mama wala mke wala ndugu wala mtoto wake. Katika hadithi aliyopokea Bibi Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innakum tuhsharuna yawma alqiyamati hufatan uratan ghurlan. Faqalat Aisha, fama balu ar-rijalu wan-nisa ya Rasul Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, inna al-amra ashaddu an yahummahum min dhalik, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Mtume anasema hakika ya wanadamu siku ya Kiyama watafufuliwa hali ya kuwa wapo pekupeku, hawana viatu tena, wapo uchi ya nyama kama walivyozaliwa. Tena kila mmoja atafufuliwa akiwa na alama, wengine watakuwa na alama za kheri na wengine watakuwa na alama za shari. Aisha akastuka akasema, itakuwaje wanawake na wanaume siku hiyo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa tumefufuliwa tuko uchi wote ndani ya uwanja mmoja? Mtume akasema, uzito wa Kiyama utawapelekea watu wasishughulishane wenyewe kwa wenyewe, mtu asishughulike katika kumtazama mtu mwingine. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Wako ndio aliyoipa amri ya kuzungumza hiyo ardhi. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtata, siku hiyo wanadamu watatoka makundi kwa makundi, makundi kwa makundi, liyarau a'malahum, ili wapate kuona matendo waliyoyatenda. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, mwenye kutenda jambo la kheri lenye udogo sawa na mdudu mchungu ataonyeshwa siku ya Kiyama, na mwenye kutenda vitu vya shari, mwenye kutenda matendo ya shari, matendo yaliyokuwa mabaya, ataonyeshwa siku ya Kiyama, hata kama yatakuwa na udogo sawa na mdudu mchungu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati al-Baqara anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Fa idha nuqira fi an-naqur, pindi itakapopigwa paragumu ya tatu ya kufufua watu, fadhalika yawma idhin yawmun asir, hiyo jamani ni siku nzito kabisa, ni siku ngumu kabisa. Ala alkafirina ghairu yasir, tena kwa makafiri ndio hakuna kabisa uwepesi. Ndugu zangu Waislamu, katika surat Al-Luqman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawma la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, enyi watu mwogopeni Mola wenu na fahamuni ya kwamba na muiogope siku ambayo mzazi hana uwezo wa kumsaidia mtoto wake wala mtoto hana uwezo wa kumsaidia mzazi wake. Inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, basi maisha haya ya dunia yasiwadanganye. Wala taghurrannakum billahi wala yaghurrannakum billahi algharur, wala mdanganyaji wa aina yoyote asiwadanganye mkamaasi Mola wenu. Ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito kabisa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambayo mali haitosaidia wala watoto hawatosaidia katika siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innahum yarawnahu ba'ida, hakika ya wanadamu wao wanaona kiyama kiko mbali, wanarahu qariba, lakini mimi naona ipo karibu mno. Wanarahu qariba yauma takunu as-sama'u kalmuhli, hiyo ndio siku ambayo mbingu itayayushwa itakuwa sawa na shaba. Watakunu aljibalu kal'ihni, Jabali itasambaratishwa, milima itasambaratishwa. Wala yasalu hamimun hamima, rafiki hatakuwa na nafasi ya kumuuliza rafiki yake jambo lolote. Yubassarunahum, watakapoonyeshwa uwanja wa Kiyama, watakapowaona malaika wa Mwenyezi Mungu live kabisa. Yawaddu almujrimu yawmaidhin law yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi, muovu siku hiyo atatamani ajikomboe na adhabu ya Mwenyezi Mungu, awapeleke watoto wake badala yake yeye, wa sahibatihi wa banihi, au akusanye mke wake na watoto wake na ndugu zake, wa fasilatihi allati tuwih, akusanye mpaka jamaa zake, awatoe fidia, awatoe kafara, ili mradi tu yeye aokoke na siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito kabisa, na Qur'ani tukufu imeelezea katika takriban sura zote za Qur'ani uzito wa siku ya Kiyama. Hebu angalia hii siku inavyotisha. Mitume wa Mwenyezi Mungu watakuwa wana hofu, roho zao zitakuwa mkononi. Masahaba wanasema kila mtume atasema nafsi nafsi, leo jamani, nafsi yangu. Wanafunzi wao wanawafata, kila mtume atafuatwa na umati wake, lakini atawajibu, atawaambia jamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika mno katika siku ya leo. Hajawahi kukasirika kama alivyokasirika siku ya leo, na hatokasirika kama alivyokasirika katika siku ya leo. Na kwa nini akasirike hasira kama hiyo? Kwa nini awe na hasira nzito? Atakutana na washirikina katika siku hiyo, atakutana na wachawi katika siku hiyo, atakutana na wanga katika siku hiyo, madhalimu wataletwa, wazinifu wataletwa, walevi wataletwa, matariku salati wataletwa, waovu wote, wanadamu wote wanaodai walikuwa viongozi duniani, waliokuwa wafalme, wasiokuwa wafalme, wote watakusanywa ndani ya uwanja mmoja. Lazima Mwenyezi Mungu akasirike. Amekutana na watu ambao walimuasi muda mrefu. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, hiyo ndio siku ambayo atasimama Roho Mtakatifu, mkuu wa malaika Jibril alayhi salam, atasimama yeye pamoja na malaika wengine, watapanga safu. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, hatozungumza siku hiyo, si ruhusa mtu yoyote kuongea isipokuwa yule ambaye atapewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakapozungumza atasema maneno yaliyo ya haki. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watakapofufuliwa wanadamu, ardhi inageuzwa, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, mbingu itabadilishwa. Mwenyezi Mungu atakunja ardhi hii na ataukamata kwa mkono wake wa kushoto, atakunja ardhi nzima kama carpet, huku akiushikilia kwa mkono wake wa kushoto, alafu anakuja anakamata mbingu zote, anazikusanya na kuzifinya na huziweka katika mkono wake wa kulia. Anasema ana al-malik aina mulukul ardi, mimi ndiyo mfalme leo, wakwape wafalme wa ardhini. Ana al-jabbar, mimi ndiyo jabbar, aina al-mutakabbirun, wakwapi wenye kibri leo. Baadhi ya maulama wanasema ardhi itakuwa ni ardhi ya lami ya moto. Mwanadamu, kumbuka, utakanyaga ardhi hiyo hali ya kuwa huna miguuni viatu, uko pekupeku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema ardhi itabadilishwa, itakuwa ni ardhi ya shaba ya moto, ukikanyaga unaumia. Alafu jua itasogezwa mailan wahidan, maili moja tu jua inakuwa umbali na wewe. Lau rafaa ahaduhum yadahu lamassaha, lau kama mmoja wenu atanyanyua mkono ataugusa jua.
Ulama wanasema jua hivi sasa ipo mbali na sisi takriban maili bilioni 992 na nukta kadha, lakini ikiamua kuunguza inatuunguza. Lakini siku hiyo mwanadamu kisema unyanyue mkono, jua unayogusa maili moja tu, chini ni shaba tupu, unaunguzwa juu mpaka chini. Upo uchi wa nyama, huna nguo zitakazo kusitiri kutokana na moto, kutokana na joto, na miguuni huna viatu. Watu ndipo jasho zitawatoka. Faminhum man yablughu araquhu ila rukbatayhi, wengine jasho zitawatoka mpaka zitafika jasho magotini, yanapanda kama maji mpaka magotini. Wengine jasho yatawatoka majasho mpaka yatafika kitovuni. Wengine watatokwa na majasho mengi mpaka yatafika kooni. Wengine watafunikwa na kugharikishwa na majasho yao kutokana na uzito wa siku hiyo. Mwenyezi Mungu atawafunga wanadamu midomo. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tunapiga mihuri midomo yao, si ruhusa kuongea, na mikono yao itatusemesha. Mkono wako utakutolea ushahidi, utakufedhehesha, utakuumbua. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao yatatoa ushahidi, bima kanu yaksibun, kutokana na matendo mabaya walioyatenda duniani. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta idha ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mwenyezi Mungu anasema pindi watakapoletwa mbele yangu wanadamu siku hiyo, macho yao yatatoa ushahidi, masikio yao yatatoa ushahidi, mpaka ngozi itazungumza kukutolea ushahidi. Hapo ndipo mwanadamu atapewa ruhusa sekunde chache ya kuzungumza, na mazungumzo yenyewe atazungumza na ngozi yake. Lima shahidtum alaina, kwa nini mnatutolea ushahidi? Kwa nini mnatufadhihisha? Kwa nini mnatusaliti? Ngozi inajibu, macho yanajibu, masikio yatajibu, watasema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyotutamsha leo mpaka tukasema ni Mwenyezi Mungu ambaye anatamsha kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mzazi siku hiyo ya Kiyama ataletwa hali ya kuwa mzani umewekwa. Katika sura Al-A'raf Mwenyezi Mungu anasema walwaznu yawmaidhin alhaq, na mzani siku hiyo ni wa haki. Wawudhi'a alkitabu فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Na kitabu taletwa, kila mwanadamu hatosemeshwa kwa mdomo aliyoyatenda, kila mtu atakabidhiwa faili yake, kitabu chake kilichoandikwa kila kitu chake. Atakaposoma kitabu chake mwanadamu atasema mali hadha alkitab, kitabu hichi jamani kina nini? Hata hili dogo limeandikwa, kitabu hichi mbona haiachi madogo wala makubwa? Mimi nilidhani hili jambo la maskhara, kumbe hata hili limeandikiwa. Mwenyezi Mungu anasema wawajadu ma amilu hadira, ndipo mwanadamu atayakuta yote aliyoyatenda. Wala yazlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hatomdhulumu mtu yoyote siku hiyo. Mzani utakapoletwa, mama mzazi anakwama, thawabu na madhambi yatakuwa sawa sawa. Malaika wa Mwenyezi Mungu atamwambia mama, kwa kuwa ni sawa sawa, una asilimia kubwa kabisa ya kutoenda peponi. Nenda katafute, pengine kuna thawabu zako ulizozisahau. Ndipo atakuja atamshika mtoto wake. Mimi sio mama yako mzazi? Naam, wewe ni mama yangu mzazi. Sijakubeba tumboni miezi 9? Naam. Sijakunyonyesha miaka 2? Naam.
Sijakulea mimi wewe, sikukubeba mimi. Atakuelezea yote aliyokutendea. Mwanangu, leo nimekwama, nataka thawabu moja tu niongezee katika mzani wangu. Mtoto anasema mama, na mimi unavyoniona nimekwama vile vile, natafuta thawabu moja, sina uwezo wa kukusaidia. Ndugu zangu Waislamu, mpaka mtu na mke wake, kila mtu anahangaika kutafuta thawabu moja itakayomuongezea. Tena wanawazuoni wanasema wanadamu watakimbiana. Yaani wewe kama ni Mtanzania utaangalia kikundi cha Wachina wako wapi, utakwenda kukaa na Wachina. Sababu ni mbili, hutaki kukaa na wenzako Watanzania wenzie au wana Watemeke wenzio, kukaa nao hutaki. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, huenda akakuomba thawabu na wewe huna uwezo wa kumpa. Sababu ya pili, huenda duniani ulimkosea, sasa leo atakushtaki. Ndugu zangu Waislamu, hii ni siku ambayo ni nzito kabisa. Ni siku ambayo si mimi wala asiyekuwa mimi hatuna uwezo wa kuizungumzia mpaka tukaielezea kama ilivyokuwa. Aisha anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi, ayadhkuru alhabibu habibahu yawma alqiyama, kipenzi atamkumbuka kipenzi chake siku ya Kiyama? Mtume anamwambia siku hiyo watu hawatakumbukana, hasa sehemu tatu ndio sehemu nzito kabisa, mtu hutomkumbuka mtu wa aina yoyote yule. Akasema inda almizan, pindi unaposimamishwa katika mzani unapimwa amali zako. Hapo shekhe, akili zitakuruka, hutomjua mtu wa aina yoyote, wala unayomjua ukimuona utamsahau. Sehemu ya pili, Mtume anasema pindi wanapokabidhiwa vitabu vyao kwa mikono yao, kila mtu ana wasiwasi atapewa kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto. Atakayepewa kwa mkono wa kulia, huyo ndio aliyofurahi, huyo ndio mtu wa peponi. Anayepewa kwa mkono wa kushoto au nyuma mgongoni, huyo ndio mtu wa motoni. Sehemu ya tatu, pale watakapovuka katika sirata almustaqim, njia iliyonyooka, njia iliyo nyepesi kuliko unywele, iliyo kali kuliko upanga wala kiwembe. Hapo ndipo kila mwanadamu hatomjua ndugu yake. Ndugu zangu Waislamu, namalizia khutba yangu hii kwa kutoa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowauliza masahaba, aliwaambia atadruna mal muflis? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Qala almuflisu min ummati man yati yawma alqiyamati bisalatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وضرب هذا وأكل مال هذا وقتل هذا، فيؤخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى عليه أخذ من سيئاته فطرح عليه ثم طرح في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Mtume aliwauliza masahaba, mnamjua mtu aliyefilisika? Masahaba wakajibu wakasema, aliyefilisika kwa sisi tunavyojua ni mtu aliyekuwa na pesa, aliyekuwa na mali, baadaye zikamuondokea. Mtume akawaambia, aliyefilisika ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama akiwa ana thawabu rundo nzima, thawabu yenye ukubwa, thawabu za swala zenye ukubwa sawa na mlima, huku atakuja na thawabu za funga zenye ukubwa sawa na mlima, huku atakuja na thawabu za kwenda hija zenye ukubwa kama mlima, huku atakuja akiwa na thawabu zenye ukubwa kama mlima zilizotokana na sadaka. Atakuwa na thawabu nyingi, mafungu yaliyo mengi makubwa makubwa, lakini atakapokuwa katika mzani pale anapimwa, watajitokeza watu. Wayati qad shatama hadha, anakuja mmoja anasema, ewe Mwenyezi Mungu, huyu alinitukana duniani, leo nataka unilipizie. Waqadhafa hadha, atakuja mwingine atasema, huyu duniani alinisingizia, sikuwa na uwezo wa kufanya lolote, nilikuwa nikimsubiria katika siku ya leo.
Wadharaba hadha, anakuja mwingine anasema huyu alikuwa na nguvu kuliko mimi, alinipiga duniani. Wa akala mala hadha, mwingine anasema huyu alikula mali yangu duniani. Wasafaka dama hadha, mwingine anasema alimwaga damu yangu, kifo changu sababu ni huyu. Wanakuja watu zaidi ya 10 wanamshtaki yule kutokana na makosa aliyowafanyia, pamoja na uwema wake, pamoja na thawabu zake alizokuwa nazo. Nini kitakachotokea? Fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Tazama mwanadamu, malipo ya siku hiyo, kile aliyokosewa zinachukuliwa thawabu katika milima yake, wanaongezewa wale. Mtume anasema mpaka itafika hatua thawabu zake zitakuisha na watu waliomshtaki bado wamebaki. Nini kitakachofanyika baada ya hapo? Mtume anasema Mwenyezi Mungu huchukua madhambi ya wale waliokuja kushtaki, zinachukuliwa madhambi yao, anaongezewa yeye. Kumbuka ya kwamba thawabu hata moja hana, alichokuwa nacho ni madhambi. Hivi sasa anaongezewa madhambi mengine, kisha anasema futuriha alaihi, ataongezewa madhambi na atawekewa madhambi juu yake. Thumma turiha fi nnari, kisha atapelekwa motoni. Katukana, kadhulumu, kasingizia, kaua, kamwaga damu ya mtu, amekula mali ya mtu. Ni mambo ambayo asilimia kubwa wanadamu tunafanya, na watu wanafanya subira, anakusubiria siku ya Kiyama, na yeye ndiye wa kufaidi malipo atakayolipwa siku hiyo. Mema yako uliyoyatenda atayachukua yeye pasi na kufanya kazi ya aina yoyote. Ndugu Waislam, Mtume anasema mpaka wanyama wataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbuzi asiyekuwa na mapembe atasema, ya Mwenyezi Mungu, uliniumba bila ya mapembe, mwenzangu alikuwa na mapembe, alikuwa akinipiga sana mapembe duniani. Hunyang'anywa mapembe yake, anapewa huyu, kisha anaambiwa mrudishie. Baada ya kumrudishia wanaambiwa kunu turaba, kueni mchanga. Hapo ndipo makafiri na waovu na watu wa motoni wanasema ya laitani كنت ترابا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وحلالا طيبا، ورزقا واسعا، وعلما نافعا، وتوبة نصوحا، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة وراحة بعد الموت. اللهم ارحمنا يوم القيامة، اللهم هون علينا أهوال يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله.
Uzito wa siku ya Kiyama. Hebu angalia hii siku inavyotisha. Mitume wa Mwenyezi Mungu watakuwa wana hofu, roho zao zitakuwa mkononi. Masahaba wanasema kila mtume atasema nafsi nafsi, leo jamani, nafsi yangu. Wanafunzi wao wanawafata, kila mtume atafuatwa na umati wake, lakini atawajibu, atawaambia jamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika mno katika siku ya leo. Hajawahi kukasirika kama alivyokasirika siku ya leo, na hatokasirika kama alivyokasirika katika siku ya leo. Na kwa nini akasirike hasira kama hiyo? Kwa nini awe na hasira nzito? Atakutana na washirikina katika siku hiyo, atakutana na wachawi katika siku hiyo, atakutana na wanga katika siku hiyo, madhalimu wataletwa, wazinifu wataletwa, walevi wataletwa, matariku salati wataletwa, waovu wote, Wanadamu wote wanaodai walikuwa viongozi duniani, waliokuwa wafalme, wasiokuwa wafalme, wote watakusanywa ndani ya uwanja mmoja. Lazima Mwenyezi Mungu akasirike, amekutana na watu ambao walimuasi muda mrefu. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa, hiyo ndio siku ambayo atasimama Roho Mtakatifu, mkuu wa malaika Jibril alayhi salam, atasimama yeye pamoja na malaika wengine, watapanga safu. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Hatozungumza siku hiyo, si ruhusa mtu yoyote kuongea isipokuwa yule ambaye atapewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakapozungumza atasema maneno yaliyo ya haki. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watakapofufuliwa wanadamu, ardhi inageuzwa. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, mbingu itabadilishwa. Mwenyezi Mungu atakunja ardhi hii na ataukamata kwa mkono wake wa kushoto, atakunja ardhi nzima kama carpet, huku akiushikilia kwa mkono wake wa kushoto, alafu anakuja anakamata mbingu zote, anazikusanya na kuzifinya na huziweka katika mkono wake wa kulia. Anasema ana al-malik aina mulukul ardi, mimi ndiyo mfalme leo, wakwape wafalme wa ardhini. Ana al-jabbar, mimi ndiyo jabbar, aina almutakabbirun, wakwapi wenye kibri leo. Baadhi ya maulama wanasema ardhi itakuwa ni ardhi ya lami ya moto. Mwanadamu, kumbuka, utakanyaga ardhi hiyo hali ya kuwa huna miguuni viatu, uko pekupeku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema ardhi itabadilishwa, itakuwa ni ardhi ya shaba ya moto, ukikanyaga unaumia. Alafu jua itasogezwa mailan wahidan, maili moja tu jua inakuwa umbali na wewe. Lau rafaa ahaduhum yadahu lamassaha, lau kama mmoja wenu atanyanyua mkono ataugusa jua. Maulama wanasema jua hivi sasa ipo mbali na sisi takriban maili bilioni 992 na nukta kadha, lakini ikiamua kuunguza inatuunguza. Lakini siku hiyo mwanadamu kisema unyanyue mkono, jua unaigusa maili moja tu, chini ni shaba tupu, unaunguzwa juu mpaka chini. Upo uchi wa nyama, huna nguo zitakazo kusitiri kutokana na moto, kutokana na joto, na miguuni huna viatu. Watu ndipo jasho zitawatoka. Faminhum man yablughu araquhu ila rukbatayhi, wengine jasho zitawatoka mpaka zitafika jasho magotini, yanapanda kama maji mpaka magotini. Wengine jasho yatawatoka majasho mpaka yatafika kitovuni. Wengine watatokwa na majasho mengi mpaka yatafika kooni. Wengine watafunikwa na kugharikishwa na majasho yao kutokana na uzito wa siku hiyo. Mwenyezi Mungu atawafunga wanadamu midomo. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tunapiga mihuri midomo yao, si ruhusa kuongea, na mikono yao itatusemesha. Mkono wako utakutolea ushahidi, utakufedhehesha, utakuumbua. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao yatatoa ushahidi, bima kanu yaksibun, kutokana na matendo mabaya walioyatenda duniani. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta idha ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mwenyezi Mungu anasema pindi watakapoletwa mbele yangu wanadamu siku hiyo, macho yao yatatoa ushahidi, masikio yao yatatoa ushahidi, mpaka ngozi itazungumza kukutolea ushahidi. Hapo ndipo mwanadamu atapewa ruhusa sekunde chache ya kuzungumza, na mazungumzo yenyewe atazungumza na ngozi yake. Lima shahidtum alaina, kwa nini mnatutolea ushahidi? Kwa nini mnatufadhihisha? Kwa nini mnatusaliti?
Ngozi inajibu, macho yanajibu, masikio yatajibu, watasema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyotutamsha leo mpaka tukasema ni Mwenyezi Mungu ambaye anatamsha kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mzazi siku hiyo ya Kiyama ataletwa hali ya kuwa mzani umewekwa. Katika sura Al-A'raf Mwenyezi Mungu anasema walwaznu yawmaidhin alhaq, na mzani siku hiyo ni wa haki. Wawudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Na kitabu taletwa, kila mwanadamu hatosemeshwa kwa mdomo aliyoyatenda, kila mtu atakabidhiwa faili yake, kitabu chake kilichoandikwa kila kitu chake. Atakaposoma kitabu chake mwanadamu atasema mali hadha alkitab, kitabu hichi jamani kina nini? Hata hili dogo limeandikwa, kitabu hichi mbona haiachi madogo wala makubwa? Mimi nilidhani hili jambo la maskhara, kumbe hata hili limeandikiwa. Mwenyezi Mungu anasema wawajadu ma amilu hadira, ndipo mwanadamu atayakuta yote aliyoyatenda. Wala yazlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hatomdhulumu mtu yoyote siku hiyo. Mzani utakapoletwa, mama mzazi anakwama, thawabu na madhambi yatakuwa sawa sawa. Malaika wa Mwenyezi Mungu atamwambia mama, kwa kuwa ni sawa sawa, una asilimia kubwa kabisa ya kutoenda peponi. Nenda katafute, pengine kuna thawabu zako ulizozisahau. Ndipo atakuja atamshika mtoto wake. Mimi sio mama yako mzazi? Naam, wewe ni mama yangu mzazi. Sijakubeba tumboni miezi 9? Naam. Sijakunyonyesha miaka 2? Naam. Sijakulea mimi wewe, sikukubeba mimi. Atakuelezea yote aliyokutendea. Mwanangu, leo nimekwama, nataka thawabu moja tu niongezee katika mzani wangu. Mtoto anasema mama, na mimi unavyoniona nimekwama vile vile, natafuta thawabu moja, sina uwezo wa kukusaidia. Ndugu zangu Waislamu, mpaka mtu na mke wake, kila mtu anahangaika kutafuta thawabu moja itakayomwongezea. Tena wanawazuoni wanasema wanadamu watakimbiana. Yaani wewe kama ni Mtanzania utaangalia kikundi cha Wachina wako wapi, utakwenda kukaa na Wachina. Sababu ni mbili, hutaki kukaa na wenzako Watanzania wenzie au wana Watemeke wenzio, kukaa nao hutaki. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, huenda akakuomba thawabu na wewe huna uwezo wa kumpa. Sababu ya pili, huenda duniani ulimkosea, sasa leo atakushtaki. Ndugu zangu Waislamu, hii ni siku ambayo ni nzito kabisa. Ni siku ambayo si mimi wala asiyekuwa mimi hatuna uwezo wa kuizungumzia mpaka tukaielezea kama ilivyokuwa. Aisha anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi, ayadhkuru alhabibu habibahu yawma alqiyama, kipenzi atamkumbuka kipenzi chake siku ya Kiyama? Mtume anamwambia siku hiyo watu hawatakumbukana, hasa sehemu tatu ndio sehemu nzito kabisa, mtu hutomkumbuka mtu wa aina yoyote yule. Akasema inda almizan, pindi unaposimamishwa katika mzani unapimwa amali zako. Hapo shekhe, akili zitakuruka, hutomjua mtu wa aina yoyote, wala unayomjua ukimuona utamsahau. Sehemu ya pili, Mtume anasema pindi wanapokabidhiwa vitabu vyao kwa mikono yao, kila mtu ana wasiwasi atapewa kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto. Atakayepewa kwa mkono wa kulia, huyo ndio aliyofurahi, huyo ndio mtu wa peponi. Anayepewa kwa mkono wa kushoto au nyuma mgongoni, huyo ndio mtu wa motoni. Sehemu ya tatu, pale watakapovuka katika sirata almustaqim, njia iliyonyooka, njia iliyo nyepesi kuliko unywele, iliyo kali kuliko upanga wala kiwembe. Hapo ndipo kila mwanadamu hatomjua ndugu yake. Ndugu zangu Waislamu, namalizia khutba yangu hii kwa kutoa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowauliza masahaba, aliwaambia atadruna mal muflis?
Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Qala almuflisu min ummati man yati yawma alqiyamati bisalatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin wa yati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa qatala hadha, fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda alayhi ukhidha min sayiatihi faturiha alayhi thumma turiha fi nnar, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliwauliza masahaba, mnamjua mtu aliyefilisika? Masahaba wakajibu wakasema, aliyefilisika kwa sisi tunavyojua ni mtu aliyekuwa na pesa, aliyekuwa na mali, baadaye zikamuondokea. Mtume akawaambia, aliyefilisika ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama akiwa ana thawabu rundo nzima, thawabu yenye ukubwa, thawabu za swala zenye ukubwa sawa na mlima, huku atakuja na thawabu za funga zenye ukubwa sawa na mlima, huku atakuja na thawabu za kwenda hija zenye ukubwa kama mlima, huku atakuja akiwa na thawabu zenye ukubwa kama mlima zilizotokana na sadaka. Atakuwa na thawabu nyingi, mafungu yaliyo mengi makubwa makubwa, lakini atakapokuwa katika mzani pale anapimwa, watajitokeza watu. Wayati qad shatama hadha, anakuja mmoja anasema, ewe Mwenyezi Mungu, huyu alinitukana duniani, leo nataka unilipizie. Waqadhafa hadha, atakuja mwingine atasema, huyu duniani alinisingizia, sikuwa na uwezo wa kufanya lolote, nilikuwa nikimsubiria katika siku ya leo. Wadaraba hadha, anakuja mwingine anasema, huyu alikuwa na nguvu kuliko mimi, alinipiga duniani. Wa akala mala hadha, mwingine anasema huyu alikula mali yangu duniani. Wasafaka dama hadha, mwingine anasema alimwaga damu yangu, kifo changu sababu ni huyu. Wanakuja watu zaidi ya 10 wanamshtaki yule kutokana na makosa aliyowafanyia, pamoja na uwema wake, pamoja na thawabu zake alizokuwa nazo. Nini kitakachotokea? Fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Tazama mwanadamu, malipo ya siku hiyo, kile aliyokosewa zinachukuliwa thawabu katika milima yake, wanaongezewa wale. Mtume anasema mpaka itafika hatua thawabu zake zitakuisha na watu waliomshtaki bado wamebaki. Nini kitakachofanyika baada ya hapo? Mtume anasema Mwenyezi Mungu huchukua madhambi ya wale waliokuja kushtaki, zinachukuliwa madhambi yao, anaongezewa yeye. Kumbuka ya kwamba thawabu hata moja hana, alichokuwa nacho ni madhambi. Hivi sasa anaongezewa madhambi mengine, kisha anasema futuriha alaihi, ataongezewa madhambi na atawekewa madhambi juu yake. Thumma turiha fi nnari, kisha atapelekwa motoni. Katukana, kadhulumu, kasingizia, kaua, kamwaga damu ya mtu, amekula mali ya mtu. Ni mambo ambayo asilimia kubwa wanadamu tunafanya, na watu wanafanya subira, anakusubiria siku ya Kiyama, na yeye ndiye wa kufaidi malipo atakayolipwa siku hiyo. Mema yako uliyoyatenda atayachukua yeye pasi na kufanya kazi ya aina yoyote. Ndugu Waislam, Mtume anasema mpaka wanyama wataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbuzi asiyekuwa na mapembe atasema, ya Mwenyezi Mungu, uliniumba bila ya mapembe, mwenzangu alikuwa na mapembe, alikuwa akinipiga sana mapembe duniani. Hunyang'anywa mapembe yake, anapewa huyu, kisha anaambiwa mrudishie. Baada ya kumrudishia wanaambiwa kunu turaba, kueni mchanga. Hapo ndipo makafiri na waovu na watu wa motoni wanasema ya laitani كنت ترابا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وحلالا طيبا، ورزقا واسعا، وعلما نافعا، وتوبة نصوحا، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة وراحة بعد الموت. اللهم ارحمنا يوم القيامة، اللهم هون علينا أهوال يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.